Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Leo na kusogeza na moja kati ya sehemu maarufu sana mkoa wa Njombe. Hii inaitwa Nyumbanitu. Nyumbanitu ni sehemu maarufu sana katika mkoa wa Njombe, lakini kwa sasa watu wengi wamekuwa wakifika Nyumbanitu kwa ajili ya kutalii, na Nyumbanitu inapatikana katika kijiji cha Mlevela, na huu ni msitu wa asili na jadi. Msitu fulani ambao umefunga, umeshona kweli kweli. Ukiutazama unaweza kujiuliza hapa naingilia wapi, natokea wapi. Baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza story nyingi sana mtaani kwamba ukiingia kwenye msitu huu bila wenyeji basi hautoki. Lakini pia kumekuwa kuna taarifa kwamba kwenye msitu huu kuna kuku weusi, kuna ng'ombe weusi, kuna kondoo weusi huwa wanaonekana ndani ya msitu huu. Kwa nini hivyo vitu vinaonekana katika msitu huu? Kwa nini vitu vyeusi vinaonekana kwenye msitu huu? Hilo ni jambo ambalo inatakiwa sasa wewe kutulia hapo hapo ulipo na kufuatilia Kifanga TV ili kujua stori yote kiundani. Sasa leo nimekutana na baadhi ya wazee wa kimila, wazee wa jadi katika msitu huu. Hawa ni wazee ambao wanautunza msitu wa Nyumbanitu, lakini pia kuna maporomoko ya Nyumbanitu ama mapango ya Nyumbanitu, ambao mapango haya ya Nyumbanitu ni mapango yanayosemekana walikuwa wanajificha hawa machifu, lakini pia walikuwa wanajificha baadhi ya wapiganaji kipindi hicho. Wabena, Wapangwa walikuwa wanafichama kupitia mapango. Kwa hiyo utayaona mapango hayo, lakini kutokana na utalii huu umekuwa ni mrefu sana, utalii ambao tunakuletea leo kwenye Kifanga TV, basi tumeona ni tuitengeneze ikae katika mtindo wa series. Tutakuwa tunaweka episode hapa hapa. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuweka notification on ili kila episode ambayo inakuwa inatoka basi uwe wa kwanza kuitazama na kupata mwendelezo wa maajabu ya msitu wa Nyumbanitu, msitu wa mambo ya matambiko. Watu wanafanya mambo ya jadi, ibada mbalimbali zinafanyika katika msitu huu. Unaambiwa kuna baadhi ya watu washakuja wakakiuka masharti, kilichowapata ndicho ambacho ninajivunia na kusema utulie hapo ufuatilie Kifanga TV.
Mbangameli Ng'ombe ya Ulaya Msigwa, ambaye ni mhusika wa msitu wa asili Nyumbanitu na mtunzaji wa stori ya kabila la Wabena. Kama msitu wa asili Nyumbanitu una ukubwa wa hekta 1.5, ndio ukubwa wa msitu asili Nyumbanitu, lakini una historia kubwa pamoja kwa ni mdogo hivyo. Mwaka 1948 hadi 1958 kampuni hii mnayoona imepanda miti ya kisasa ndipo ilipoingia mwaka huu. Chifu wa Wabena ambaye anaitwa Joseph Mbeyela, yeye aliweza kuongea na wazungu kwamba waje wawekeze huko, kwa sababu watu wengi zamani walienda kufanya kazi mbali, kufanya jirani, akaona ni vema awekeze hata kwenye maeneo yake. Hivyo basi akawaambia ilani moja kwamba pamoja nasema muwekeze sehemu yoyote, naomba kwenye msitu asili Nyumbanitu msiingie kufyeka. Lakini wazungu kufuatana na kule kuamini mila zetu, basi walifyeka sehemu nyingine, hatimaye baadaye waliamua kufyeka na kwenye msitu. Ndipo walipokutana na maajabu sasa wanapokuwa kwenye msitu. Kila wakikata mti ulikuwa haudondoki chini, unatoka kwenye kishina unashuka chini, lakini haudondoki. Basi mzungu alijiuliza kwa nini miti haidondoki? Basi baadaye alienda siku ya pili sasa alileta greda nalo likaanza kung'oa. Siku ya tatu anapofika asubuhi miti imeota, imesimama vile vile. Basi wakashangaa kwa nini inakuwa hivyo. Bado hakutaka kujifunza kitu, aliamua kuchoma moto sehemu nyingine yote alikofyeka, na kwenye msitu wa Nyumbanitu akachoma moto. Alipochoma moto kwenye msitu asili Nyumbanitu, inasemekana mwaka wa mvua haikunyesha. Ndipo yalipoonekana ni maajabu kwamba mvua kwa vile hainyeshi, tegemea alime apande na hakuna mvua. Ndipo alipomwendea yule mzee kumuuliza, mzee, mbona mvua hazinyeshi kwa chifu yule? Akamwambia, umekosea taratibu na mila zetu.
Nilikwambia usikate kwenye msitu wa asili, wewe umekata. Akamuuliza sasa nifanye nini? Akasema inatakiwa ulipe. Akamuuliza nilipe nini? Natakiwa sasa kuna vitu vya kulipa ukishakosea katika msitu wa asili nyumbani. Akasema kilichotakiwa wewe ulipe kuku mweusi, kondoo mweusi, ng'ombe mweusi na nguo nyeusi. Yule mzungu wakati ameambiwa vile alilipa vile vitu. Alipolipa vile vitu, wale wazee wa mila waliokuwepo enzi hizo walifanya taratibu zao za mila. Walipomaliza kufanya shughuli zile, inasemekana na mvua ilinyesha ni siku ile ile. Ndipo yule mzungu akaamini kwamba sehemu hii inatakiwa itunzwe na iheshimiwe, na ndio maana mnaweza kuona barabara hii imezunguka mpaka imezunguka imepita mpaka huko, imekuwa na ukubwa wa hekta 1.5. Ndio msitu unaendelea kutunzwa kwa heshima ya desturi na mila na ukifanyiwa shughuli za kimatambiko. Kila yeyote mwenye shida anakuja kufanya matambiko. Shida zipo nyingi, mikosi, baraka na mambo mengine mengi ambayo mtu anaweza kawa nayo. Anakuwa na magonjwa yasiyoweza kupona, anakuja kufanya maombi. Ndio shughuli kubwa ambayo inaendelea kufanyika sasa. Wanatoka watu sehemu mbalimbali wanakuja kufanya maombi.
Sa, ina maana msitu huu haujalenga labda makabila, mfano Wabena, Wapangwa, wenyewe unalenga mtu yoyote?
Msitu huu haulengi kabila moja, pamoja ni kwamba Wabena ndio wanaomiliki, lakini wanaofika hapa ni makabila mengi. Ukiona wale Wanyakyusa wanakuja, ukiona wale Wandali wanakuja, ukiangalia wale Wasumbawanga wanakuja, Wafipa wale, ukiangalia mpaka watu kutoka Pemba wanafika hapa, mpaka Afrika Kusini wengine waliohama kutoka wanafika hapa.
Kwa hiyo shughuli kubwa ni matambiko ndo yanafanyika.
Shughuli kubwa ni matambiko, na ndio ibada ya kwanza iliyokuwepo toka zamani,
Matambiko.
matambiko.
Sawa sawa. Na umezungumzia stori ya huyo mzungu, nikatamani kujua mwisho wake ilikuwaje. Mara baada ya kuchoma amekuja ameleta zile matambiko, yeye hakupata madhara yoyote?
Yeye hakupata madhara yoyote, ila kilichoathirika, iliathirika sehemu hii yote ambayo mvua haikunyesha, ila alipolipa mvua ilinyesha, akaenda kufanya shughuli zake sehemu nyingine na kuheshimu msitu kuacha kama ulivyo. Kuku wa asili wapo hapa nyumbani yetu ambao wanaonekana kwa msimu, si msimu wote unaweza kuwaona kuku hawa. Kwa muda fulani unaweza kuwaona, kwa muda mwingine usiwaone. Na hawa kuku walikuwa wanaashiria kwamba kama mizimu, yani niseme ni kama ni mizimu ambayo iko hapa. Nimezungumza kwamba kulikuwa kuna ng'ombe, ng'ombe ataelezea mzee mwenzangu. Sasa hizi ambazo zinazoonekana hapa ni kuku tu kwa wakati, pengine mwezi ule wa 6 tutapoanza kuvuna kuku unaweza kaona, wa 6, wa 7 mpaka wa 8, wa 9 unaweza usiwaone, wa 10 kawaona. Inapoanza mvua wa kuku usiwaone. Ndio hivyo historia ya kuku iliyopo.
Kwamba hawa kuku wanaishi humu kwenye msitu?
Kuku wanaishi humu, lakini mpaka saa hizi sisi hata kama wahusika tuweze kuonyesha kuku wanalala hapo, si rahisi. Wakitokea hivi unaweza kaona wapo.
Waliwekwa kwa maana ya kufugwa au imekaje?
Ni kama ni ile nimezungumza, ni kama ndio mizimu yenyewe iliyo.
Kwa hiyo tukibahatika kuona hao kuku tumebahatika kukutana na mzimu leo.
Basi mmebahatika kukutana na mizimu, lakini mara nyingi si rahisi kuweza kukutana navyo kila wakati, ni kwa bahati sana. Ila kuna wakati vikianza kujitokeza unaweza kuona kuku wametokea wanatembea barabarani.
Kuna huku barabarani kabisa.
Wanatokea barabarani.
Sawa sawa.
Ndio ilivyo.
Haijawahi tokea kuku kugongwa?
Imewahi kutokea watu kugonga hao kuku. Sasa mtu akigonga yule kuku haoni kama amegonga kuku, ila anaona kama amegonga kama ng'ombe. Uzito wa kuku yule ikimgonga, na kisha mgonga yule kuku, yule anayeelewa lazima asimame atoe taarifa kwa wahusika kwamba jamani, bahati mbaya mwenzenu nimepita nimegonga wale kuku. Kama amegonga na ameenda huko, basi huko anaweza kupata madhara mengi. Anaweza kaenda kugonga mtu, anaweza kadondoka na magari kwa wakati, anaweza kupata balaa nyingi na akakosa hata riziki kila anapofanya jambo lote lisiweze kuwezekana.
Hakuna vijana ambao labda wanaiba hao kuku kwa ajili ya kwenda kuwachinja?
Wapo waliowahi kuiba. Yule aliyeiba aliwahi kupata kichaa.
Alioiba hao kuku.
Aliyeiba wale kupata kichaa.
Sasa baada ya kuona wenzao wamepata kichaa, hata kuona hawezi kuiba tena.
Na ikitokea kama hivyo tiba yake inakuwa ni nini?
Lazima warudi aje watoe taarifa, waje waombewe hapa na kulipa kama vile nilivyokuambia, mtu atakuwa tena kuja kulipa kuku, kondoo, ng'ombe. Ukishaiba vitu kama
Kwa matambiko ni lazima kuku, kondoo na ng'ombe.
hivyo. Kwa matambiko. Hivyo vitu ni muhimu sana kwenye matambiko.
Okay. Vikiwa vinamaanisha nini?
Vinamaanisha ndio sadaka ambayo inatolewa, maana kama ni kwa Mwenyezi Mungu, ili aweze kusikiliza shida zako.
Sawa sawa. Kwa hiyo ikitokea mfano mvua imegoma kunyesha, tuna uwezo wa kuleta kuku, mbuzi, ng'ombe na hao kuku na mvua ikanyesha.
Na asante sana. Na hilo ndio limetokea mara nyingi sana. Unapoona mvua zinashindwa kunyesha muda mrefu, basi watu au wahusika na wengine ambao wanakuja kufanya ibada, tunakusanya hela zile, kinanunua kitu kile cha damu. Inaweza kununua aidha kuku, aidha kondoo au ng'ombe. Kama hela zimekuwa nyingi, wamechangia vitatolewa vyote vitatu, kuku, kondoo na ng'ombe. Yote nafanyia matambiko kwa muda ule unaotakiwa, basi Mungu anabariki, mambo yanakuwa shwari.
Kwa mfano serikali inatambua uwepo wa msitu na kwenye vipindi vya msimu ambao kama hivi mvua inachelewa kunyesha huwa wanakuja huku.
Serikali inatambua vizuri sana. Ndio maana utakuja kuona muda mwingine inapochelewa kunyesha mvua, utakuja kuona viongozi wa serikali wanatangaza watu wote waende kuomba kwao, watu wa dini wakaombe na watu wa mila waombe. Inatambua hivi.
Na pale hivyo vitu vya sadaka anatoa nani?
Sasa ndio maana kuna koo husika, tuseme watu wote ambao wanakuja kufanya ibada, wale hao wazee wa mila wanaokusanya, kuna sarafu, naweza kusema weka sarafu hapa, zilikuwa zina maana yake kubwa. Zikikusanyika zile kwa msimu mzima, lazima zile zinaweza kununua kitu cha damu.
Yeah, asante.
Ndio maana hizo zinafanyika kazi, kisha nunua kitu cha damu inapotambikwa, basi unawaombea wote walioweza kufanya kuja kuhiji sehemu hii.
Sasa.